Yes, kama tulivyokutangazia hapo awali kwamba leo tutazungumza, tutafanya mahojiano maalum na mkurugenzi mtendaji wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, yani PPP. Mkurugenzi mtendaji wa PPP huyu ni David Zakaria Kafulila. Tunafahamu kwamba David Kafulila ni miongoni mwa viongozi wenye profile kubwa hapa nchini. Amewahi kuwa mbunge, amewahi kuwa mkuu wa mkoa na sasa anaongoza kituo hiki maarufu kama PPP ambacho kinashughulika na ushirikiano, namna ambavyo sekta binafsi inashirikiana na sekta ya umma katika kuleta maendeleo hapa nchini. Tunafahamu kwamba ipo miradi ambayo tayari imeanzishwa ya ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, lakini ipo mingine iko kwenye mipango, lakini tunafahamu kwamba hizi ni sekta ambazo zinategemeana. Kwa hiyo nchi yetu sasa ipo kwenye mikakati ipi na mipango ipi katika kuhakikisha kwamba ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi inazidi kuimarika, na ambaye amepewa jukumu la kusimamia hilo ni David Zakaria Kafulila ambaye tuko naye hapa. Tutazungumza naye kwa takriban nusu saa hivi kuweza kufahamu yanayoendelea katika kituo hiki. David Kafulila, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe kwenye matangazo yetu.
Mimi pia nafurahi sana kupata fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia kituo chao pendwa kabisa nchini.
Naam, kabisa kabisa, na hiyo ni Azam TV. David Kafulila, hebu tuambie tu kwanza kwa kuanzia hali ikoje? Wewe binafsi kama mtu ambaye umepewa dhamana sasa ya kusimamia jambo hili, unaridhishwa kiasi gani na unaonaje mwenendo wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma?
Yeah, kwanza kabisa niseme kwamba naridhishwa na namna ambavyo tunasonga mbele katika kuhakikisha kwamba nafasi ya sekta binafsi inakuwa appreciated kwenye serikali, inatambulika na namna ambavyo tunatekeleza mkakati mpana wa kujenga uchumi ambao tunautarajia. Kituo cha ubia kilianza mwezi wa 4 na ni baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia uanzishwaji wake ambao kimsingi ulikuwa umeshapitishwa kwenye sheria ya PPP ya tangu mwaka 2000, mabadiliko ya mwaka 2014. PPP, sera ya PPP tulianza nayo mwaka 2009, lakini sheria ikatungwa 2010, lakini baadaye ikafanywa marekebisho hii sheria ya PPP, sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ilifanywa marekebisho mara tatu. Mara ya kwanza 2014, mara ya pili 2018, mara tatu ambayo ni mwaka jana 2023. Mimi nimeteuliwa awali kabisa kama kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ndani ya Wizara ya Fedha. Kwa nikiwa ndani ya Wizara ya Fedha nilikuwa kamishna na ni mwaka jana. Kwa baada ya mwaka mmoja, moja ya kazi kubwa niliyopewa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mabadiliko ya sheria ili kuhakikisha kwamba tunapata sasa sheria ambayo inaweza ikaleta tija na ufanisi wa kufanya sekta binafsi iweze kushirikiana na serikali kutekeleza baadhi ya miradi. Kwa tukafanya mabadiliko hayo ya sheria ambayo tunaweza tukazungumza kwa faida ya watazamaji na tukafanya mabadiliko pia ya kanuni, na miongoni mwa hayo sasa ikapelekea sasa uanzishwaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maana ya kutekelezwa. Kuanzishwa ni ilitajwa kwenye mabadiliko ya sheria mwaka 2014, lakini takriban miaka 8-9 haikutekelezwa. Lakini sasa baada ya kuingia pale Wizara ya Fedha nikiwa kamishna, tukajaribu kujenga hoja na kutathmini kwamba majukumu ya ubia katika mpango wa miaka 5 ni makubwa sana kutekelezwa na idara ndani ya Wizara ya Fedha na idara ndani ya wizara. Kwa hiyo kwa vote vile inahitaji mamlaka kamili inayoweza kusimamia hilo jukumu kubwa. Sasa kwa nini nasema ni majukumu makubwa? Nchi yetu inatekeleza dira ya taifa ambayo tunamaliza mwaka kesho 2025, lakini kwenye dira hiyo tunatekeleza mpango wa miaka mitano mitano ambao sasa hivi tuko mpango wa tatu wa miaka 5 wa mwaka 21 22 unaoisha 25 26. Kwa sasa ukitathmini ukitazama mpango huo kwenye upande wa miradi ya maendeleo katika miaka hiyo mitano, bajeti yake iliyopitishwa ilikuwa ni ina thamani ya takriban trilioni 114. Na katika trilioni 114 kodi na mikopo ilitarajiwa itekeleze miradi yenye thamani ya trilioni 76 Alafu trilioni 40.6 itekeleze miradi mingine, itekelezwe kwa vyanzo vingine, ikiwemo utaratibu wa ubia na vyanzo vingine ambavyo zinaitwa alternative financing, yani vyanzo mbadala vya kutekeleza miradi. Sasa nasema hivyo katika muktadha gani? Serikali inatekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia kodi, mikopo, misaada. Lakini pia kwenye utaratibu huu wa ubia, kwa mfano, serikali inatekeleza mradi kwa kutumia mtaji wa sekta binafsi kwa utaratibu wa ubia. Kwa hiyo na hii sasa ndio inakuja kutuleta kwa Watanzania kuelewa ubia huu ni nini na unakuwaje. Ubia, tunapozungumza ubia kati ya serikali na sekta ya binafsi, maana yake ni mamlaka ya serikali kama taasisi, inaweza kuwa chuo, inaweza kuwa taasisi yoyote ile, inaweza kuwa halmashauri, inaweza kuwa shirika la serikali, linaingia mkataba wa muda mrefu na kampuni binafsi kutekeleza jukumu ambalo ilipashwa kutekelezwa na taasisi hiyo.
Yes. Sawa.
Kwa kwenye ubia ni pale ambapo sekta binafsi inafanya jukumu ambalo kimsingi lilipashwa lifanywe na mamlaka hiyo ya serikali, lakini kwa sababu ema za mtaji au za teknolojia au za ufanisi katika uendeshaji, serikali kwa maana hii mamlaka inaamua kutumia sekta binafsi kufanya jukumu hilo
Aha. Ndio. Sasa manake kwa tathmini yako hiyo unaridhishwa na mwenendo?
kabisa. Na nisema naridhishwa, na ndio maana kwa mfano mpaka sasa tuna takribani kuna kitu kinaitwa PPP pipeline, yani listi ya miradi ya PPP iko takriban 74.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo kwa listi hiyo, na baadhi ya miradi ipo kwenye hatua ya manunuzi, baadhi ya miradi ipo katika hatua ya upembuzi yakinifu, baadhi ya miradi ipo kwenye upembuzi wa awali, baadhi ya miradi ipo kwenye identification kwa maana ya utambuzi.
Aha.
Kimsingi kuna hatua kubwa kwa muda mfupi baada ya kituo hiki kuanzishwa.
Sawa. Aha. Unasema unaridhishwa Kafulila, lakini ukiangalia kuna miradi ambayo serikali imekuwa ikiisimamia na baadaye ikaonekana kwamba inahitaji usaidizi kutoka sekta binafsi. Moja kati ya miradi hiyo ni mradi wa mwendokasi, mradi ambao uko hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Mabasi yamezidi kupungua siku zinavyozidi kwenda. Sehemu nyingine barabara za mwendokasi zimekwisha jengwa, lakini hakuna mabasi ambayo yanafanya kazi.
Ndio.
Mfano ukienda kule Mbagala, barabara ya mwendokasi imejengwa sasa hivi watu wa Mbagala wako kule barabarani wanafanyia biashara kule kwenye barabara ya mwendokasi.
Yeah.
Hakuna matokeo ambayo tulitarajia yatakuwepo baada ya serikali kutangaza kwamba sekta binafsi sasa inakaribishwa kuwekeza kwenye mradi huo. Shida ni nini?
Yeah, nafikiri ni swali zuri sana kwa Watanzania kufahamu. Ni kweli kwamba kwa miaka kadhaa tumekuwa na mradi huu wa ujenzi wa barabara kwa ajili ya mwendokasi, mahususi kabisa ni kupunguza msongamano wa magari barabarani kwa ajili ya kuongeza ufanisi na uchumi wenyewe wa nchi, na hasa kuzingatia kwamba Dar es Salaam ina nafasi kubwa sana katika uchumi wa nchi. Sasa shida ni nini? Mwanzoni palikuwa na tatizo la kisheria kwamba tulikuwa na sheria ambayo haivutii uwekezaji wa sekta binafsi kufanya, lakini wakati huo tuna uzoefu wa kwamba mamlaka za serikali zimethibitisha kushindwa kufanya huduma hii tangu tukiwa UDA na baadaye UDAT. Tunaona kwamba kuna changamoto za muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa kwenye changamoto upande mmoja, namna ya kuvuta kampuni binafsi ije kufanya inahitaji uhakika wa kisheria, kwa sababu huyu ni mtu anaingiza mtaji wake, anahitaji uhakika wa kulindwa katika sheria. Lakini upande wa pili tulikuwa na changamoto ya kwamba kuna uzoefu mbaya wa mamlaka za serikali kuendesha hii huduma katika jiji la Dar es Salaam. Kwa sasa hivi vitu viwili vilipelekea mabadiliko ya sheria. Ni moja ya sababu ya kufanya mabadiliko ya sheria mwaka jana, mwaka 2023, ambapo katika sehemu ya mabadiliko ya sheria ile tuliruhusu kitu kinaitwa international arbitration. Tuliruhusu kitu kinaitwa kwamba ukitokea mgogoro kati ya kampuni binafsi na mamlaka ya serikali tutasuluhisha ndani, lakini tukishindwana basi serikali inaweza kashtaki kwenye baraza la usuluhishi wa migogoro ya kibiashara duniani, au kampuni binafsi inaweza kashtaki kwenye baraza la kimataifa la usuluhishi wa migogoro ya kiwekezaji na biashara duniani, wanaita ICSID, International Center for Settlement of Investment Dispute. Kwa sasa hii ilikuwa inatoa Inatoa confidence, inatoa amani na imani kwa anayetaka kuja kuwekeza katika hilo eneo. Lakini vile vile palikuwa na changamoto za dhamana za serikali au government guarantee kwa mwekezaji akija kuwekeza. Kwa mfano, mwekezaji anakuja, tunataka alete mabasi ayaendeshe, tunamlipa kwa kilomita ambazo anatembea. Lakini ile bei au makusanyo yale yanafanywa na mamlaka ya serikali. Huyu mwekezaji anataka uhakika kwamba ikitokea hii DART imeshindwa kunilipa, atanilipa nani?
Aha.
Kwa hiyo kitu inaitwa government guarantee. Kwa hiyo sasa mabadiliko yale tuliyofanya mwaka jana yameharakisha sana mchakato wa upatikanaji wa mwekezaji, na mpaka sasa hivi kimsingi mwekezaji amekwisha kupatikana na majadiliano ni ENG, sawa, ni kampuni ya ENG, ni kampuni ya Dubai inaitwa ENG ambayo italeta mabasi 177, na kwa sasa hivi ni hatua za mwisho kabisa ambazo muda wowote huo mkataba utatangazwa kusainiwa.
Ambaye ni nani? Ni kampuni ya wapi hiyo?
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwaka jana mpaka kusaini mikataba ile inahusisha sasa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, inahusisha na wizara na kadhalika.
Tutegemee lini?
Lakini ni kwamba taratibu karibuni zote zimekwisha kukamilika, imebaki sehemu ndogo sana ambayo ikikamilishwa hiyo mkataba huo unasainiwa.
Aha. Hakuna
Kwa hoja ambayo nilikuwa naizungumza tu ni kwamba mchakato umekwenda kasi kuanzia mwaka jana katikati mpaka sasa baada ya mabadiliko ya sheria, kwa sababu kikwazo kilichokuwepo kinazuia uwekezaji wa sekta binafsi katika eneo hili ilikuwa ni ugumu wa kisheria.
Hizi kampuni ambazo zinapata hizi fursa, kwa mfano kama umetajia kampuni ya Dubai, unafahamu Kafulila kwamba umeona hata mijadala ambayo ipo mitandaoni na hasa pia ikizingatia kwamba tena ni kampuni nyingine kutoka Dubai.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hakukuwa na kampuni yoyote ya wazawa ama ni utaratibu upi ambao ulitumika kuwapata hao hiyo kampuni walihitaji ya Dubai?
Kimsingi utaratibu bahati nzuri ulikuwa wa ushindani. Kampuni zilialikwa zote zikaomba na zikafanyiwa, kuna kitu wanaita request for qualification, zikaomba, na baada ya hapo zikatakiwa sasa kupeleka mapendekezo, proposal. Kila mmoja anapeleka atakavyoweza kufanya huo mradi. Zikapeleka, ikafanyika tathmini sasa. Baada ya tathmini mwisho kabisa ikajikuta ni kampuni moja tu ambayo iliyoleta document ambayo ina sifa ya huo mradi. Kampuni zingine hazikuweza kuleta, hazikuweza kuwasilisha. Nafikiri mkurugenzi mtendaji wa DART alipata kueleza hilo kwa kirefu. Kwa hiyo ikabaki moja. Sasa ilibaki moja, kwa hiyo maana yake ni hiyo hiyo ambayo iliyobaki.
Sasa
Kwa hiyo lakini hiyo ni moja. Lakini hatua ya pili ni jambo hili la uzoefu kwamba inawezekana kampuni za ndani zilikuwa zina changamoto ya uzoefu wa masuala haya ya ubia. Sasa nafikiri baada ya hii phase 1, baada ya hii hatua ya kwanza ambayo tumesaini, ambayo tutasaini na kampuni hiyo ya ENG, bila shaka kwa hizi phase zingine, maana ziko phase 6. Mpaka sasa hivi kuna kampuni nyingi tu za ndani ambazo zimeomba tayari kwa phase zingine kuanzia hiyo phase ya pili mpaka phase ya mwisho. Kwa nadhani uzoefu ule ambao watakaouona au ambao wameuona kwamba inawezekana kupata mkataba au kupata huo biashara ya kuwekeza katika mabasi katika eneo hilo, unatoa changamoto sasa kwa kampuni za ndani. Na kimsingi tunafanya kampeni sana kuzishawishi kampuni za mabasi za ndani zione kwamba hiki ni kitu kinawezekana. Unajua masuala ya uwekezaji ni mwekezaji kwanza aamue. Tunatamani sana wawekezaji wa ndani ndio wafanye, na tunajitahidi sana kuwashawishi ili wafanye. Mimi binafsi nachukua juhudi kubwa sana ya kuzungumza na wawekezaji kwenye mabasi na kuwaelewesha, kuwaelimisha ni kwa vipi kitu kinawezekana. Sasa kwa sababu ya bado sekta yetu binafsi haijawa kubwa sana na kuna kuwepo na changamoto mbalimbali, nadhani baada ya hii ya kwanza kufanikiwa, bila shaka hizi zingine zitakazosalia nyingi sekta binafsi ya ndani itaona urahisi wa kufanya.
Na mkurugenzi, umegusia hapo, tumegusia mradi huu wa mwendokasi, lakini ipo miradi mingine kama ambavyo umeeleza mnatekeleza, na wananchi wanataka huduma.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Haya mengine kwa kiasi kikubwa yanaweza yasiwe kitu ambacho wanatamani sana kufahamu. Ni mambo gani ambayo hasa mnafanya ili kuhakikisha sasa ushirikiano huu wa PPP unatoa matokeo ya huduma?
Kwa wananchi?
Huwa ni kama alivyosema kwamba wananchi wanatamani kuona na kujua kinachoendelea katika majukumu ya kituo cha ubia na katika majukumu ya kufanya serikali ifanye, mamlaka za serikali zifanye na sekta binafsi. Hivi tarehe 20, nafikiri tarehe 20, kesho kutwa tutakuwa kwa mfano tunafanya kitu kinaitwa market sounding. Chuo cha biashara cha CBE kilifanya upembuzi yakinifu na kikamilisha taratibu zote. Sasa kinapeleka sokoni mradi wa ujenzi wa hostel. Tunakaribisha kampuni binafsi zije ziombe kujenga hostel pale CBE na kuendesha kwa muda wa mkataba. Kwa hiyo kampuni binafsi inajenga hostel na inaiendesha kwa muda wa mkataba ambapo itarudisha fedha yake na faida, na baada ya hapo ile hostel inarudishwa kuwa mali ya chuo. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kufanyika kesho kutwa tu tunafanya, na hii nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote wenye interest ya kufanya. Duniani kote hivi vitu vinafanyika. Ukiwa na mtaji takriban shilingi bilioni 15 mpaka 20 unaweza ukapata fursa hii ya kuwekeza katika mradi wa namna hii. Ni biashara, ni uwekezaji mzuri. Na hii ya CBE inafungua fursa kwa vyuo vingine. Nimekuwa nikiwaeleza vyuo vikuu, hatuhitaji serikali iendelee kutumia kodi kujenga hostel kwa mfano, kwa sababu wanafunzi wanaokaa hostel wanalipia. Kama wanalipia, maana yake inawezekana kabisa kampuni binafsi ikajenga, na kwa kufanya hivyo inafanya serikali kiasi cha fedha hiyo ambayo kingeweka hapo kikaweke maeneo mengine ambayo sekta binafsi haiwezi kufanya. Nasema haiwezi kufanya kwa sababu sekta binafsi haiwezi kufanya kila mradi. Inafanya mradi ambao tu una element ya biashara. Miradi mingine ambayo haina hiyo hali ni wajibu wa serikali kuifanya kwa sababu hiyo.
Sasa
Lakini ukiacha hiyo hostel, sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho, tuko kwenye hatua ya majadiliano. Kuna mradi huu wa Kibaha Chalinze, ni mradi mkubwa sana. Serikali imefanya feasibility study kupitia TANROADS. Mradi wa Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro. Feasibility study zikakamilika. Tukaanza lot 1 ya kilomita 78 ya Kibaha Chalinze wa barabara ya lami ambayo itakuwa na uwezo wa kudumu miaka 25 mpaka 30 ndio ifanyiwe matengenezo makubwa.
ujenzi wa barabara.
Kwa hiyo sio barabara kawaida, ni jiwe, sio barabara zile ambazo miaka miwili mitatu unafanya maintenance. Na hiyo ni kwa sababu barabara ambayo inajengwa kwa utaratibu huu wa ubia unahitaji mwekezaji aweze kurudisha pesa yake, inabidi iwe imara sana, na kwa hiyo hata gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo barabara hiyo tupo kwenye hatua ya tunakwenda tumemaliza hatua ya tathmini. Ziliomba kampuni 9 awali, zikachua zikabaki 5, zikachua zikabaki 3, baadaye imebaki kampuni moja ambayo sasa inakwenda, evaluation imekamilika, inakwenda kwenye negotiation, inakwenda kwenye majadiliano ili kusudi mkataba upatikane.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mkataba mkubwa. Kwa mfano ni kampuni kutoka China na mtaji wake ni zaidi ya dola milioni 320.
Na hiyo ni kampuni kutoka wapi?
Kwa hiyo nafikiri pia kwa changamoto ya mtaji.
Mbona hakuna kampuni za kizawa ambazo zinashinda hizi competition? Kafulila.
Kwa mfano hata katika kampuni 9 zilizoomba, 8 zilikuwa za China, moja ya Uturuki. Sio Tanzania tu, hakuna nchi yoyote ya Afrika yenye kampuni ambayo iliweza kuomba mradi huo.
Sasa una mkakati gani wa kuziwezesha kampuni zetu za kizawa ziweze kuwa na misuli ya kushindana na kupata hizi nafasi, kwa sababu
Wakati mwingine ni kiwango cha mtaji, ni hatua. Unazungumza mradi wa dola milioni 340, zaidi ya bilioni 800 katika biashara ya namna hiyo, ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua.
sasa ni lini sasa kampuni za kizawa zitafanikiwa?
Kama nilivyosema, katika kampuni 9, sawa, China zilikuwa 8, ya Uturuki ni moja, hata ya Ulaya haikuwemo, hata ya Afrika, nchi yoyote ya Afrika, ya South Africa au ya wapi ambazo ni nchi kubwa katika Afrika hazikuwemo, achilia mbali ya Tanzania ambayo sio kiwango cha uchumi wa Afrika Kusini au Egypt.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tunachokisema tu ni kwamba ukubwa wa huu mradi kama huo, sawa, wa bilioni 800 unauona kabisa kwamba kampuni zetu za ndani zinahitaji nafasi ya kujifunza na kujenga msuli wa kiasi hicho. Okay, kwa hiyo serikali inachokifanya inajenga mazingira ambayo yanaweza kazivutia kampuni za ndani zifanye, lakini mwisho wa siku inabidi kampuni iwe na msuli wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu sio serikali inatoa pesa ya kufanya huo mradi. Ni kampuni binafsi inaingiza fedha, inajenga huo mradi, inauendesha kwa huo muda wa mkataba.
Na ni kwa sababu serikali inataka kampuni itakayokuwa na uhakika, ile mradi huo uhakika, kwa inabidi kampuni itakayopata iwe na uwezo wa kufanya huo
Sasa
Kuna namna yoyote hizi kampuni zinazopata hii miradi na tenda zinashirikiana pia na kampuni za wazawa?
mradi kabisa. Kwa mfano katika ujenzi wa mradi mkubwa kama huo, ni wazi moja ya vigezo vya kampuni kupata ni kuonyesha itakavyoshirikiana na kampuni za ndani katika shughuli mbalimbali, kwa sababu huo mkataba tu peke yake unahusisha shughuli au kazi nyingi.
Naam.
Na kwa sababu hiyo kampuni za ndani zinapata kufanya kazi mtambuka katika mradi kama huo. Sasa nimetoa mfano huo wa mradi huo wa barabara ambao ni wa mwendo kasi, na niseme tu kwamba mradi hii ya barabara ukienda Afrika Kusini utaiona, ukienda Malaysia, ukienda Vietnam, ukienda wapi utaiona, ukienda Kenya karibu tu hapa utaiona. Barabara hiyo ya kulipia, moja faida yake ni kwamba serikali badala ya kuweka pesa yake ijenge pale, sasa hiyo pesa serikali itaweka kwenye maeneo mengine kujenga barabara zingine ambazo hazina mvuto wa kibiashara. Na nitumie fursa hii kualika Watanzania na hata walioko nje ya Tanzania kwamba kuna barabara hii ya Igawa Tunduma kwa mfano, kutoka Mbeya kwenda Tunduma, ile boda ya Tunduma ni boda ambayo iko busy kuliko boda yoyote Afrika Mashariki. Ile ni fursa, tunakaribisha kampuni binafsi zi express interest, zionyeshe expression of interest kujenga barabara kama ile. Oh, ni kweli kwamba mradi kama ile gharama yake ni kubwa sana. Lakini kama unavyosema kwamba kampuni za ndani na za nje zinaweza zikashirikiana kufanya.
Sasa
Hiyo ni fursa ambayo tunaileta kwa Watanzania.
Kafulila, ipo miradi mingine ambayo imekuwa na Watanzania wanaitegemea kwa kiasi kikubwa, ama tuseme imepokelewa kwa ukubwa.
Ndio.
Mfano mradi wa SGR, mradi ambao pia tumesikia kwamba sekta binafsi imekaribishwa kutoa huduma katika mradi huo, na Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako sasa, mpaka sasa hivi tumefikia wapi katika kuona kwamba kuna wawekezaji ama wafanya biashara ambao watakuwa wanatoa huduma katika reli hii ya SGR?
Ndio. Ndio. Yeah. Kabisa. Kimsingi sheria imetoa fursa, sio tu SGR, hata kwenye mita gauge. Sawa. Imetoa fursa ya kwamba hii ya mita ya yes, hii ya kwenda Mwanza, ya kwenda Kigoma ambayo ipo, sheria imeruhusu kampuni binafsi yenye uwezo wa kuleta vichwa vya treni, mabehewa kuja kuingia makubaliano na mamlaka ya serikali kwa utaratibu wa ubia kuendesha hiyo vichwa vya treni na mabehewa.
Hii reli nyembamba hii kama hii ya Tazara na kadhalika.
Sawa. Kwa hiyo sheria imeruhusu. Lakini kama tunavyozungumza kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa kampuni zetu za ndani ili kusudi zione ni kwa namna gani hiyo ni fursa kwao na zione namna gani ya kustructure hiyo miradi, kwa sababu wakati mwingine ni miradi ambayo gharama yake ni kubwa na wakati mwingine ni miradi ambayo ni mipya kwa maana ya uzoefu wa kampuni kufanya, kwa sababu kufanya mradi sio tu swala la kuwa na mtaji, pia kuna swala la kuwa na uweledi katika kuoperate huo mradi. Kwa hiyo sensitization, yani kwa maana ya uhamasishaji unaendelea ili kusudi mwisho wa siku tuweze kuona kampuni zikionyesha utayari wa kuleta mabehewa na kuyaendesha kwa utaratibu huo wa ubia.
Aha.
Na sheria kwa mfano ya shirika la reli tuna kitu tunakiita access fee. Yani kwamba wewe unaleta vichwa vyako vya train na mabehewa, utatulipia tu fee ya kutumia miundombinu yetu na unaendesha, iwe SGR iwe mita gauge, fursa hiyo ipo wazi.
Kwa hiyo tunataka kujua kuna makampuni ambayo tayari yameshajitokeza mpaka sasa?
Ni kweli kwamba kuna kampuni ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba zina interest ya kufanya. Sasa utaratibu wa kawaida lazima mzipe nafasi ya kufanya maandalizi sasa ya hayo maandiko, sawa. Sasa wakishakamilisha maandiko yale yakiandikwa sasa katika ule utaratibu wa kisheria ambao unahitaji, hasa hapo unasema kwamba okay, kampuni hii imefiti, sawa, imesubmit kusudio la kuwekeza kwa sababu imeleta hicho kitu ambacho ni kama pre-feasibility study.
Umesema kwamba sheria inaruhusu, utaratibu unaruhusu, lakini tumeona kuna taasisi na mashirika ambayo inaonekana ni kama hayaruhusu hivi ama hayajawa tayari kupokea Ubia kutoka sekta binafsi. Kwa mfano shirika letu la umeme TANESCO lenyewe linazalisha lenyewe umeme, linafanya kazi ya kusambaza umeme, lenyewe linatoa huduma, linachaji hizo gharama zote, lenyewe linafanya kazi zote hizi, na wapo watu ambao wanaona kwamba sasa shirika limeelemewa na ni muda sasa kwa sekta binafsi kukaribishwa kufanya uwekezaji katika shughuli hizi za kuwapa Watanzania huduma ya umeme.
Nafikiri labda pengine ni swala tu la ufahamu, kwa maana ya kwamba TANESCO imekuwa ikifanya miradi ya ubia na kampuni binafsi kwa upande wa uzalishaji generation. Sababu TANESCO inahusika na uzalishaji wa umeme, usafirishaji wa umeme na usambazaji wa umeme.
Lakini kama ku outsource, yeah.
Usambazaji.
Ni mradi wa ubia kwa maana ya kampuni binafsi inazalisha umeme, inauzia TANESCO, na TANESCO ndio ambayo inausafirisha ule umeme na inausambaza. Kwa hiyo
Tunasema ilikuwa na kampuni nyingine huru ambazo Watanzania wanaweza wakachagua nitumie umeme wa TANESCO ama nitumie umeme wa kampuni nyingine.
ndio maana nasema kwamba hizo ni modalities sasa za ubia ambazo anaweza akaja kampuni binafsi na sheria inaruhusu kitu kinaitwa unsolicited proposal, kwamba wewe mwekezaji unakuja na proposal yako, yani pendekezo lako, andiko lako la mradi la jinsi unavyofikiri ukifanya itakuwa kwa faida ya serikali na kwa faida yako. Sasa hiyo ni unsolicited. Unakuja na innovation kwa ajili ya kuengage serikali, kwa ajili ya kutaka serikali uingie nayo makubaliano ya namna hiyo. Hiyo ni moja. Lakini nachokisema kwa maana ya ubia, TANESCO ina engage, inatafuta wawekezaji wa kuzalisha umeme na kuiuzia TANESCO, na TANESCO inasambaza kwa serikali, inasambaza kwa wananchi. Lakini vile vile ubia kwa ajili ya kampuni za kujenga miundombinu ya usafirishaji. Tunajua sasa hivi kwa mfano TANESCO watakwenda kuwa na takriban megawati 5,000 mwakani, Bwawa la Nyerere likikamilisha kabisa uzalishaji wake wa kiasi chote ambacho kilikuwa designed. Kwa kutakuwa au kuna hiyo changamoto ya usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji mingine imechakaa, lakini kwingine hakujaunganishwa kabisa. Sawa. Kwa hii ni fursa kwa wawekezaji kuja kufanya ubia na TANESCO kwa maana ya serikali kujenga hiyo masafa ya miundombinu ya kusafirisha huo umeme na hata usambazaji kwa utaratibu wa PPP. Hivi nafikiri wiki ijayo tu sisi PPP Center pamoja na TANESCO na Wizara ya Fedha, Wizara ya Nishati, tutakuwa na safari ya kwenda India kuangalia moja ya kitu ambacho tunakwenda kukiangalia ni jinsi ambavyo wana structure miradi ya usafirishaji wa umeme kwa utaratibu wa ubia, kwa sababu TANESCO ina uzoefu wa mikataba ya uzalishaji wa umeme kwa ubia, lakini haina uzoefu wa mikataba ya usafirishaji wa umeme kwa ubia. Yeah. Kwa hicho ndicho ambacho naweza nikakisema kuhusiana na TANESCO, na ni eneo muhimu sana kwamba nishati inahitaji mtaji mkubwa katika kugenerate, kuzalisha, lakini pia kusafirisha, na hii kwa sababu inauzwa inavutia mitaji ya sekta binafsi kuwekeza pale kwenye uchumi wa kinishati, energy economics. Wanasema kwamba umeme ukiuzwa kwa bei ya soko, 60% ya bei inatosha kugharamia uzalishaji na 15% ya bei inatosha kugharamia usafirishaji na 10% inatosha kugharamia usambazaji. Kwa hiyo sekta ya umeme inaweza ikajiendesha yenyewe kama ambavyo navyoeleza hivyo. Lakini kwa sababu umeme hatuuzi kwa bei ya soko, hatuuzi kwa bei ya soko ili kusudi watu wengi waweze kuipata hiyo huduma, tuna bei ile ya soko, bei ile tunaiuza sio bei ya soko. Sawa. Na ndio maana Tanzania ina bei ya chini ya umeme pamoja na changamoto zote ambazo tunaweza tukawa nazo kwenye umeme, lakini bei ya umeme ya Tanzania iko chini kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki. Kimsingi bei ya umeme ya Tanzania ni nusu ya bei ya Kenya. Ni Kenya, sisi Tanzania ni dola senti 10, Kenya dola senti 18, ukienda Rwanda dola senti 26, ukienda hapo Uganda dola senti 18. Kwa hiyo tafsiri yangu ni kwamba bei ya umeme ambayo inatozwa sio bei ya soko. Hata hivyo, kwa kuwa mradi mkubwa kama wa umeme wa uzalishaji wa Mwalimu Nyerere umekamilika, maana yake tayari tushaingia gharama hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano sasa au urahisi wa kutumia sekta binafsi kutengeneza miundombinu ya usafirishaji wa umeme.
Na hii ni kitu muhimu sana tunavyozungumza kwenda mbele, hasa tunapotazama dira ya taifa ya mwaka 2050.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa.
Naam.
Unavyotazama dira ya taifa ya kwenda mwaka 2050, unataka kufikiria nchi yenye uchumi mkubwa wa kiasi gani? Nafasi ya sekta ya umeme, uchukuzi ina nafasi inahitajika kuwa kubwa kiasi gani?
Sawa sawa Kafulila.
Hapa Dar es Salaam kwa mfano, utafiti uliofanywa na wenye viwanda unaonyesha kwamba wanapoteza 20% ya faida kutokana na msongamano. Sasa maana yake ni kwamba hii inavuta sekta binafsi kuja kujenga barabara za kupunguza msongamano katikati ya jiji.
Kabisa.
Asante mkurugenzi, tunafahamu yako mengi na kutokana na muda pengine tukimaliza
Ya, kabisa, na
Asante sana.
ili tukuruhusu pia uendelee na majukumu mengine.
tukuache pia uendelee na majukumu mengine.
Siku nyingine.
Asante sana.
Siku nyingine sisi tumefurahi kuwa na wewe hapa na Kafulila, kabla hujaondoka, unajua wapo watu ambao pia walikuzoea na walikupenda ukiwa kwenye siasa za kibunge, ukiwa mbunge mwaka 2015 ulishinda tuzo ya whistleblower kwa kazi kubwa ambayo ulifanyia nchi hii.
Asante sana. Nimefurahi. Sure. Yeah. Ni kweli.
Na wengine pia wanatamani kujua Kafulila, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Je, atagombea tena na kurejea kwenye siasa za kibunge?
Mimi huwa nilipenda sana kauli ya waziri mkuu mstaafu ambaye sasa ni hayati Edward Lowassa. Alisema tutapanga kuvuka kwenye mto tukifika mtoni. Kwa hiyo tukifika mtoni tutapanga.
Kwa hiyo tukikaribia tutajua kama tutagombea, lakini kwa sasa hivi tunasimamia kwanza PPP.
Sasa tutajua tu. Kwa sasa hivi hatujafika mtoni. Kwa sasa hivi acha tujenge nchi na
Lakini kwa watu wenye D mbili wameshaelewa.
Asante sana.
Kafulila, nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kuzungumza nasi. Ni David Zakaria Kafulila huyu ambaye sasa anasimamia kituo hiki cha ubia kati ya serikali na sekta binafsi kijulikana kama PPP, kuzungumza naye masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Yako mambo mengine mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa tunakamilisha hivyo. Tutamwalika tena wakati mwingine kuzungumza naye. Na Kafulila, tunakushukuru na tunakutakia majukumu mema. Asante sana.
Nashukuru sana kwa kupata hii fursa ya kuzungumza na Watanzania masuala muhimu sana ambayo yanaamua future ya nchi yetu huko tuendako.
Shukrani. Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo.